Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Sipo. Kwa hivyo haipo. Naam. Naam. Tafadhali. Shukrani. Salamu wa barakatuh.
Shehe,
Sema hamna shida.
naam, mimi swali langu ni kuhusu imamu. Kama ulivyosema imamu kwamba inabidi afate kama vile mtume alivyo na awe mwenye tabia nzuri. Sasa je, tukiona kwamba labda imamu wetu hana tabia nzuri, yani mambo yake yako sawa, hata elimu hamna, sasa tukimtoa inaruhusiwa au hairuhusiwi? Inshallah.
Kwanza mwiba huwa anatolewa pale ambapo ulipoingilia. Unaposema tukimtoa, utamtoa kwa njia gani? Wewe ndio ulimuweka. Kama ulimuweka, kumtoa ni vizuri. Yule aliyomweka kumtoa ni vizuri. Lakini kama haukumuweka, ni kupita kwa wale wale ambao walimuweka bila kutumia fujo na kelele na kuleta vielelezo vyako, na uwe na njia mbadala. Waswahili mara nyingi tunapenda kusema sema sema, lakini kumwambia solution hakuna. Lazima uwe na imamu ambaye umemwandaa pembeni ambaye ni mbadala wake. Jambo la tatu, mimi ninavyopenda kusihi kwa sasa, mmemwona imamu hafai, labda ingekuwa kama vile Mchanguzo, Ruyigi, au Marutana kule, unakuta msikiti ni umoja mkomine. Kwa hivyo kama ukusali hapa hautopata pa kusalia. Mimi napenda kuambia kama watu wa Buyenzi, umeshaona imamu wa kutrezi hafai, ni kumfuata pembeni mkiwa wawili kwenye kona tu na mla kona. Sheikh, asalamu alaykum salam. Mimi nilikuwa na shida. Mimi naona 1 2 3 si sahihi. Nimewaambia kuna wakati wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alisema unsur akhaka dhaliman au mazlum, munusuru ndugu yako mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa. Maswahaba wakasema huyu aliyodhulumiwa tunajua tutamnusuru vipi, sikumrudishia haki yake. Na katika jihadi kubwa ukiona mtu anadhulumiwa kusimama kama ni gari unatoka unamtetea haki, kafiri Muislamu, hiyo haiangalie. Mimi tabia yangu nikiwa tembea barabarani nikiona mtu anadhulumiwa huwa nasimama, niwe peke yangu au niwe na mtu mwingine, najitahidi kuweza kuhakikisha namsaidia kama binadamu. Wallahu fi auni al-abd maadama al-abd fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atamnusuru mja wake pindi ule mja wake yuko tayari kumnusuru na yeye. Kuna wakati kale kaaksio kadogo tu kanaweza kukusaidia siku ya kiyama ukanusurika. Akaja mja wa Mungu, huyu mtu anisaidia, simjui hanijue, ukaingia pepo. Pepo, kuingia pepo ni kitu kidogo na kuingia motoni ni kitu kidogo. Kuna wakati kumnusuru mtu, kuna wakati mimi naweza kuwa nina aibu naifanya, sijui kama watu wanajua. Ile nimesema kujificha kwenye majani ya shamba la karanga, ukimula kona Sheikh, bila vitu vyako na nini na nini. Na tunaposema mara nyingi watu wanasikia wanawake, inaweza kuwa hata ni kaibu kengine uani, vitu mtu anafanya, mnaishi naye au jirani, maneno umesikia ukayaona ni kweli. Ukimwambia kijua kwamba watu wanajua, wallahi akaacha, unakuwa umemnusuru Sheikh. Sasa Mtume aliposema huyu mdhalumati tunajua, huyu dhalim tutamnusuru vipi? Akawaambia mkatazeni kufanya dhulma, ndio nusura ya mdhulumati. Hiyo si nusura kubwa? Mtu namjua kwamba anapiga kachi watu, mwite kijana, mimi tabia zako tunazijua, twara kumurise, twara kubonye, tumesha kujua wewe unapigaga kachi, unatembeaga na mbao ya misumari, acha hayo mambo. Kumbe jamaa alikuwa anajifanya mchana kanzu safi suna nini, kumbe jioni anaenda Zandahango kupiga kachi. Ukimwambia anaogopa, kumbe watu wananijua. Imamu mule kona umwambie mmekataa, nenda kwenye uongozi wa msikiti. Vimekataa, mimi sikusii kuja kuleta vurugu msikitini. Hamia barabara ya 9, 19, badili jamaa, siku ziendelee, sio tunashinda mfujo. Na kuna mtu nyuma yako, acha aanze.
Na mshemiko na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kuuliza jinsi tulivyosikia hapo kama walisalishwa watu sala ya Mtume, Alikuwa akisimama wanatamani aruku, na alikuwa akiruku wanatamani ainuke. Sasa nilikuwa nataka nijue hii, maana tukitazama ni kama majorite misikiti yote kama yote ya Buyenzi, sala ni hizo zenye make zenye tunaziona kama hazifai. Sasa nilikuwa nataka nijue hawa maimamu na mashehe zetu hii sala wameisoma wapi, nyewe unatusalisha kwa hivi sasa? Juu sio yenyewe umetuambia hapa sasa hivi.
Naam, hiyo moja.
Ndio swali langu la kwanza.
Pili.
Swali la pili nataka kuuliza, kulikuwa na hikma gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kuwataja wanafiki hadharani watu wote wawajue, akamuibia swahaba mmoja siri akamtajia idadi ya wanafiki? Nilikuwa nataka nijue kama kulikuwa na hikma gani kuto kuwataja wanafiki tukawajua hadharani, akamuibia siri swahaba mmoja.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Swali la kwanza nadhani ameulizia kwamba hizi swala nyingi za mjini, swala ni hizo hizo za kudokoa, walisoma wapi? Mimi mwenyewe niko pamoja nawe, sijui walisoma wapi. Sababu kwenye walisoma, kama ni wenye walisoma kwenye nilisoma, najua hawakusomeshwa hiyo hiyo swala, wao wanajua kwenye walitoa. Kama ni wenye walisoma kwenye nilisoma, walisoma vitu vingine lakini wakaja kupratike vitu vingine, hiyo ni khiari yao. Lakini tatizo ndio maana nikwambia, mashehe wengi wenye kujua swala hawaswalishagi. Watu wanaosalisha ni wale vijana ambao mashehe kanzu. Soma juzu moja mbili, amevaa kanzu sana, labda na suna ya ndevu kidogo, hazungumzage na wanawake, sio mlevi mlevi, sio muhuni muhuni. Mjini wanaanza kumwita sheikh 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 sheikh. Akiingia msikitini siku moja akitizama hivi hakuna mtu. Hapa tunajuaga mtu akiwa na ndevu na kanzu na kofia, tukikosa wa kusalisha ndo anapasha kusalisha, na ni rongo. Sasa kwa kuna kijana amejivalia jeans yake kama sio isbali ni sunna, amevaa shati ya kumwacha, alisoma Qur'ani yuko vizuri, akapita akatusalisha. Sio lazima tusalishwe na mtu ambaye amevaa kanzu rongo, elimu hamna. Hapa ndio kosa tunafanyaga, tunajihisi kwamba hivi tukitafuta mtu wa kusalisha tunaangaliaga mtu mwenye kanzu na ndevu nyingi na anaonekana kama ndio shekhe, kumbe ni shekhe kanzu, hamna kitu. Kama kuna kijana amevaa t-shirt yake, amevaa suruali ya kumwacha, sio katika sura yake ya nama, kiuno tunakiona kamembana, viungo vyote viko nje, hawa ni warastamani, hatuwahitaji. Ni kijana amekaa zake vizuri, anaweza kupita hapa tusalishe. Lakini amevaa kicho ile ni wanataka nini kule wa Diamond ule. Ni chupa. Akivaa chupa tusalishe. Chupa imamu akivaa chupa asalishe. Yeah. Lakini sio kwamba lazima vae kanzu. Sasa kuna watu wanataka anza kuitwa mashehe mauani wani, linamvaa na msikitini anajikuta yuko shehe. Ndio maana hivi siku hizi kujua shehe ni vigumu. Kuna kijana hata anatembea ndevu wala kanzu. Kama ni kijana hapendi vitu vya wanawake, anywagi pombe, aendage marigara na nini, ni mtu anapenda kijana anapenda kuswali sana. Unasikiaga watu wana hata kumagaraje kinyweni. Mwambie shekhe leta 12 shekhe, leta ule shekhe. Kuna wa mekanisie wengi. Mekanisie mwenye anafungaga garaji yake anaenda kuswali wakati wa swala narudi. Wote wanataka mashehe. Uongo kweli? Yaani kama vile ametufadhili sana yeye kuacha garaji kuja kuswali tumpe kadu ya ushehe. Lakini anakuja kunusuru dini yake na nafsi yake. Kwa hivyo hao watu sijui kwenye walisoma dini Sheikh, sijui kwenye tafsiri. Lakini ni vizuri kamati za misikiti, viongozi wa misikiti waanze swali la kufikiria. Sidhani wewe uliswali nyuma ya Sheikh Yusuf umri wako wote. Uliswali nyuma ya Sheikh Yusuf umri wako wote. Uliwahi kumuona Sheikh anaswali sala za vile? Watu walikuwa wanajidoga kama anachelewa. Par contre. Kwa hivyo zile ni swala za ujanja ujanja. Na ukiona Sheikh anaswali vile, kama ni Sheikh alienda Warabuni akasoma akamaliza akaja akaswali vile, wengi hawaswali hivyo kweli. Na akifanya hivyo inabidi mle kumwambia Sheikh, wewe ni Sheikh ulisoma Azhar, ulisoma Madina, mbona swali swala za hivi na masheikh walishatuambia si sahihi?
Tunawaambia wanatuambiaga tusi dini sio kukazia. Kuna wakati
Kukazia labda ni tabia, lakini kwenye dini sio kukazia.
tunawafuata tunawaambia kutokana na sala kama hivyo hivyo. Kwa akishatujua kama sisi elimu hamna, anatafuta mlango wa kutokea. Juu kama sisi tulivyozoea kusali hapa nyuma Sheikh Yusuf, Mungu amrehemu, tulizoea kusala sala za utulivu. Lakini tukizitizama sala nyingi zetu tuko tunasali mpaka inafikia mpaka mtu anakuwa una hamu ya kwenda msikitini. Juu kwa sababu na kipindi nafikia we na imamu mnataka kupishana kwenye ruku, ye anatoka kwenye ruku na wewe ndio ungaliki unafika. Na yeye tayari ameshatoka. Maana unajikuta kuna nyakati mnaenda mnapishana pishana.
Mimi nahisi tatizo lingine pia ni swala la ujana. Hii jamii yetu mashehe, jamii hatuheshimu maimamu.
Mimi na imani hivi tungejitahidi ala jamaa kwenye msikiti, sio kutangaza msikitini, pakapatikana mafadhili watatu wanne ambaye kila mmoja anatoa angalau imamu wa msikiti ratibu akawa na milioni 1. Ninaposema muna imamu, mtu unajua kwamba ni 80, 70, 40, 30, 50, 100,000, 200,000. Imamu akipewa 100,000 kama anavyopewa directeur general anamshinda nini? Comptable wa kampuni fulani anashinda nini? Imamu akawa na milioni 1, kazi yake sasa tusalisha vizuri na atadumu hapo. Lakini sisi tunataka tu wa imamu wa kulipa 100,000. Imamu shekha anakaa nyumba ya 300,000, anakaa Kanyosha, nyumba anapanga 400,000. Sasa hataweza kuja kuwasalisha swala ya sahihi. Na msahau mazingira ya Sheikh Yusuf alikuwa ni mazingira ya msikitini na utulivu fulani. Sasa maimamu tunawadharau mpaka tunakuwa tunatafuta imamu wa bei ndogo. Ukinunua vya bei ndogo, hata ukinunua nguo ya bei ndogo Sheikh, itachanika mapema. Ukinunua gari ya bei ndogo ndio uwezo wako sawa, lakini utakuwa unashinda mgaraje kila siku. Ndio maana hivi ukienda mgaraje toka asubuhi mpaka jioni, BM na Benzi zenye ziko magaraje ni ndogo paraporo ya Toyota Corolla na Carina, kwa sababu ni za bei ndogo, zinakufa sana. Na maimamu wetu tuwaheshimishe. Hivi tukisema hivi, nasikia kuna watu wananishangaa kusikia imamu la milioni 1. Imamu anastahili zaidi ya hizo, ili apate muda wa dhikri, wa swala, wa kutulia. Unaweza kumkuta hivi imamu mzuri hakupatikana kwa sababu yuko anakimbizana naftari 20,000 jioni. Sasa tukisema milioni 1 umempa 30,000 kwa siku, imamu anaishi Charama, anaishi nani labda Kanyosha, anaishi Mtakura, ili atoke Mtakura aje Buyenzi ale anywe, 30 hazijaisha. Sasa wewe unampa mtu imamu ambaye mnampa 90 kwa siku moja, mnampa 3,000. Na 90 kuna sawa anafanya kama mimi niliwahi kuwa ku Disney zamani. Mtu anaweza kuambia Sheikh Salaf anasema hivi labda kwa sababu Mungu akampa riziki. Hapana. Niliwahi kuwa zamani kabisa ningaliki soko Ruvumera. Niko na kibanda changu Ruvumera. Sababu nawaambia na waimamu, usikawe unategemea kupewa na maamuma, hautokuwa mkweli, hautokuwa na haki. Miaka yote wananijua niko kijana. Na swali msikitini, nafunga kibanda changu na kuja kutoa darsa. Hakuna mfadhili duniani mwa hii ardhi ya Burundi alishanipa enframbu. Ndio maana nikiamua kuambia mahaji nawaambia kwa ana mwisho toka zamani, sio leo. Ala jamaa wanayenijua wananijua hapa. Kwa sababu hawa mahaji tunaogopa kwa sababu ya virupurupu tunapata kwao. Hakuna vakansi na muokopa, hakuna stari na muokopa wa Burundi. Tukikutana na mkabidhi zake. Juma Mosi angaliki Mungu mtu. Nilitoka mharusi yake na De La Chance, watu wanajua. Tukatoka tukamwambia ni haramu. Harusi iliharibika. Juma Mosi angaliki ndo Juma Mosi. Mwambia no. Mimi ni Sheikh Salafi, huwezi kunipeleka kwa pesa zako. Alikuwa ni kama Mungu mtu. Nyinyi ni watoto hamjui Juma Mosi, angaliki Juma Mosi yuko Dubai. Alifanya kosa kundoa yake nikatoka. Na baba yake akasema kama shekhe wangu anatoka na mimi natoka. Akanifuata. Si ndiko ndivuga mazina. Ngomba kubereka logique shekhe ategerezwa kubamo. Shehe haifai uende na matakwa masambamba na maamuma. Inabidi uwe na kibanda chako. Niliwahi kuwa na vurugu ku 19. Imamu wetu anapokea 70,000. Akanifuata shekhe. 70,000 pesa ndogo. Yuko hai labda ananisikia tai. Ningezungumza basi na jamaa wakanipatia hata 100,000. Shekhe, ilikuwa vita msikitini, jasho zilitutoka. Hivyo hizo pesa ni nyingi. Imamu anapanga nyumba ya 80. Nikamwambia hivi, imamu akitupa noti kubwa kiikalia, si sitie msanduku, mtamlaumu? Kuna imamu kama mkiona inapigwa kidole inaingia chini ya kanzu. Kale pale mnahesabu, mnaandika mkitabu, mnaondoka, anatazama kije, anadumbukiza anajiendea. Mmeshamtia kwenye shubha shekhe. Nyinyi anapanga nyumba ya 80, mnampa 100,000, ataishi kwa mwezi mzima na mke na watoto kwa 20,000. Alafu mnataka saa ya sala mkuki pa mumuone. Kama ukumuona tuna zetu tunafanyaje? Tunakuwa tunashtua saa za sala zimefika, imamu hayupo. Lakini hakuna mtu alijua alikuja vipi, analala wapi, anakula nini, atafuturu nini. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum Watu wanasema mashehe zetu wako rongo. Tuko rongo kwa sababu wanajamaa wameharibika. Mtume alisema mtakavyokuwa ndivyo mtakavyotawaliwa. Kama mnaona jamii inaenda hovyo, maamuma ni hovyo na viongozi ni hovyo. Sasa kwanza huyo mtu mzima atatoka wapi katika nyinyi? Kwa sababu huyo imamu, huyo kiongozi ni mtoto wenu, ni binamu yenu, ni shangazi yenu, ni mjomba wenu. Sio mtu atatoka mbinguni, ni moja katika jamii yenu. Ulivyoharibika wewe ndivyo alivyoharibika, tofauti tu wewe ukachukua profesor labda akacheza mpira, wewe akaimba muziki, yeye akaenda Warabuni, ndio tofauti yenu. Lakini ni yule yule. Akili mbovu ni zile, akili sahihi ni zile, ni yule yule. Lazima tuwaheshimishe waimamu. Sheikh awe ni imamu ambaye amekaa msikitini anatulia, anajua riziki iko nyumbani. Shekhe, riziki ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki. Riziki ni kitu kinaweza kumsababisha mtu msimamo wa dini yake. Shekhe, uko hapa hujui tafuturu nini, mwelekeo unakosekana, hata dua unazisoma zingine unazisahau. Kwa hivyo lazima tukitaka sala zetu zinyooke tuwarahisishie nini waimamu. Jambo la pili ambalo uliulizia kuhusu
Salama kuwaficha.
hikima ya kutotaja mwanafiki.
Naam.
Kwanza nimesema an-nasiha fil mali afadhiha, kumsihi mtu kwenye kundi la watu ni kumfedhehesha. Jambo la pili, Mtume hakutaka kutia wanafiki, yani wanafiki nje kwa sababu ya kuchukia, ya kuproteje umoja. Kuna watu walikuwa ni wanafiki, ni wabaya, lakini wana watoto wazuri, watoto wao ndio vichwa vya masahaba. Kwa hivyo roho ya binadamu ilivyoumbwa, kumtukana baba yake, watu wote kamkashu kamtia nje, wakamjua huyu ni mnafiki, inamtia unyonge na yeye kile kizazi. Kuna wengine walikuwa ni wanafiki, lakini wake zao wao wana imani za ukweli, wajomba zao wana imani za ukweli. Kwa hivyo Mtume hakutaka kugusa pale ili kuproteje nini zile nafsi za watu. Jambo la pili, ilikuwa ikihitajika anawataja. Mtume alikuwa akisoma dua analani Aus wal Khazraj. Mtume aliwalani watu kwenye dua ya kunuti. Kuna watu Mtume alikuwa akiwataja mimbari kibidi, lakini kutetea ule umoja na kutaka pasiwe vurugu msikitini na kuunda nafsi za wale watu ujamaa. Ega watu wanashene hapa. Sisi kwenye hii misikiti tulishaga kupokea, unakuta mtu anakuchukia kwa sababu mjomba wake hamuelewani, kwa sababu shangazi yake hamuelewani, labda uani wamechimbua mizuka, ukawakemea mizuka, mama na kusema vibaya, mtoto wake anatia bifu kwako. Hivyo vitu tunaviona. Kwa Mtume ilikuwa ni hikima kutaka kuproteje umoja wa Waislamu. Naam.
Naam, Sheikh, mimi swali langu ilikuwa ni Uislamu uliweka muda wa mke na mume kutokukutana wakiwa mbali. Kusema mimi nimeoa mwanamke yuko Ulaya.
Mke
Mimi nimeoa mwanamke yupo Ulaya. Tunaonanaga baada ya mwaka au mwaka na nusu. Je, hiyo inaruhusiwa katika dini ama
Ila haruhusiwi. Kitu kinachoruhusiwa, mimi nasema, na hii ni fatwa watu wengi wanapenda kuniuliza kwa sababu mimi mwenyewe naishi baina ya Ulaya na Afrika. Mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kukutana na mwanamke katika miezi minne haisii katika dini. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba mwanamke ana uwezo wa kujiziwia miezi, baada ya hapa atakalolifanya usimlaumu.
nini?
Kwa hivyo mtu ambaye umechukua mke wako na mtuma, wewe huna uwezo wa hauna access ya kumfuata au yeye hana access ya kumfuata. Huu ni utapeli na ujanja katika dini na unahatarisha ndoa nyingi, na huenda mme ulioruhusu kawa ni sababu na chanzo cha hayo matatizo. Watu wengi walinifuata kwenye hii viatu ya maserbi manini na nini. Niliwaambia ukituma mke wako Serbi, kwanza ujue mazingira naenda ndani, atayeishi ndani, atakayepita ndani, misukosuko na aibu na matatizo atakayopita ndani mpaka ajiinstare. Na akimaliza kujiinstare, kuna changamoto nyingine ya kusema atavivre maisha vipi ukiwa mbali na yeye. Wewe utaishi vipi kama mwanaume na yeye ataishi vipi kama mwanamke? Mipaka ya dini itakuwepo vipi? Kwa hivyo nasema bwana yoyote, acha Ulaya, hata huku Kongo Kalemi, kama una mke Kalemi huwezi ukamuona miezi minne, ni haramu. Lazima uhakikishe katika miezi mitatu umeenda, miezi miwili umeenda, kila mwezi umeenda. Allah hajakupa huyo uwezo, acha. Allah hajakupa. Hizi ndio za kusema kwamba miaka miwili, mwaka mmoja, miwili, Allahu a'lam, lakini asilimia 99.99 wanazini. Mume anazini na mke anazini.
Haya na kuambia baada ya miaka 22 ya experience, sio kwenye dawa, kwenye hayo maisha ya kesi za watu wa Ulaya, nazikata nazisikiliza. Ugomvi unaanzaga, mwisho unaishia. Mtu yuko Dubai mwaka mzima, mtu yuko Ulaya mwaka mzima, miaka miwili wengine. Sheikh, binadamu ambaye anajua mme na ambaye anajua mke hana uwezo wa kujizuia miaka miwili, hana uwezo wa kujizuia mwaka mmoja. Kwa hii dunia ya vishawishi, ya TikTok, ya YouTube, ya Instagram na Facebook na X ambayo ilikuwa ni Twitter na nini nini nini, hii monde ya magrupe ya WhatsApp, hapana, huyo mtu nadhani hajaumbwa. Kama yupo ni huyo huyo, mimi simjue. Kwa hivyo ni vizuri watu wahakikishe kwamba unaishi karibu. Asili ya raha ya ndoa ni nini? Raha ya ndoa ni ile ulfa, kuishi na mtu, kudini na nini na nini na nini, kula, kunywa, kuchangia, kugombana, kufurahi, kushirikiana, kusaidizana. Lakini kunaambia mtu yuko Kanada anakujaga mara moja kwa mwaka, na kuna wakati kitokea dharura haja atakuja mwaka kesho. Hii jamii tunaijua sheikh. Binti ameolewa, mlisoma klasi moja, ana vijana 10 walisoma klasi moja, walienda primary school pamoja, secondary school pamoja, university pamoja, anaenda kwa Sioni, anaenda Mkotebu, anaenda Velomoto, anazunguka, anaenda harusini, kitchen party, kitchen dawa, kitchen muhadhara. Acha bwana, anapewa lift, anapelekwa kwa mganga, anasimama kwa barabara, anasubiri bisi, vijana wanapita kumpa lift, anatoa namba yake wanayo, mwili unamuomba, anatizama Instagram, anatizama YouTube, anakana wake wenzake wanaongea, wana familia zao na waume ndani. Huyo binadamu nadhani haipo. Kama yupo ni wewe na mimi sikujui. La pili, subhanakallahumma,
La pili ni inaruhusiwa kuchinja na wembe?
kuchinja kitu hapana.
Kama mnyama. Haruhusiwi.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Sina shida.
Kwa sababu niliwahi kuliuliza kwa shehe mwingine lakini hakuniweka kiusawa.
Au si hapo umeshakosea, jibu langu halitokuwa lizuri. Ungeniambia tu na swali tu bila kuniambia uliuliza kwa shekhi mwingine. Mimi sipendage hivyo.
Yani Al-Baqara aya ya 62
Hayuko hapa lakini hafundishagi hapa.
anafundishaga hapa hapa, alijibu hapa hapa.
Alijibu hapa hapa. Liseme nikiona kuna muhimu wa kulijibu nitalijibu, kama hakuna umuhimu sintolijibu.
Al-Baqara aya ya 62 inasema, enyi mlioamini na Mayahudi na Manaswara, yoyote atakayeamini, yoyote atakayemwamini Mungu na akaamini na siku ya mwisho, basi atalipwa malipo yake na wala hatohuzunika.
Manaswara.
Nikamuuliza Sheikh, Yahudi na Naswara na yeye atalipwa hiyo siku ya mwisho? Akanambia hiyo aya ilikuwa inatumika wakati wa kabla hivi. Hapana. Nikajiuliza, je, Qur'ani inavutikaga?
Ndio swali lako. Alikuweka wazi, wewe unahisi kama hakukinaisha.
Akunikinaisha jua aliniambia eti ilikuwa inatumika kabla,
Angekukinaisha aje sasa? Unahisi angekujibu aje mpaka ukinaike?
kwa sababu sasa Yesu kenaika, kwa sababu tulisikia kwamba kafiri na Muyahudi ana lake na waza huko mbinguni ana lake. Sasa na hiyo hiyo aya inasema yoyote atakayemwamini Mungu atalipwa hiyo siku ya mwisho.
Sasa swali lako ni hilo au swali lako ni kwamba Qur'ani inaweza ikatoa sheria kisha ikaivuta? Ndio hilo.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa nasikh na mansukh katika dini, hiyo inajulikana. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza kukataza pombe haikuwa acheni pombe, ilikuwa ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, si ndio? Aya ya kwanza ilipoteremka kukataza pombe, Waislamu walikuwa wanaruhusiwa kunywa pombe, ila ukiona umelewa usiende msikitini. Hikima ni nini? Uislamu ulikuja watu wote ni walevi, wote wanakunywa pombe. Na katika hikma, kama darasa ya nyuma ulikuwa tulizungumzia neno arabbaniyun, Ibn Abbas walipomuuliza alimu rabbani, mwalimu mlezi ni mwalimu aina gani? Akasema humu alladhina yurabbuna an-nasa ala sighari al-ilmi qabla kibariha. Mwanazuoni aliyowiva pevu, aliyepevuka vizuri, analingania jamii yake kwa kuanzia masala ndogo ndogo kabla masala kubwa kubwa, ili ajenge nafsi za watu apande nao. Akasema alimu rabbani ni yuo. Mtume angesema acheni pombe kwa siku moja, kwa ulevi ambao Makuraishi walikuwa nao, hangepata mfasi hata huyo, na watu wengi wangeendelea kuzinywa kwa asili, kwa kujificha. Mwenyezi Mungu akatoa hikma kwamba mnapokuwa mmelewa, la taqrabu salata hatta ta'lamu ma taqulun wala abiru sabila hatta taghtasilu wa in kuntum mardan au ala safarin. Sasa aya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddim baina yaday Allahi wa nani? Kuna aya kwenye zama, aya ya kutoa kitu kabla hujamsalimia Mtume, munashadatu rasul.
La tuqaddimu
Naam.
katika mjadala.
Mtu aliyotenda hiyo haya nadhani ni sahaba mmoja. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hauwezi kwenda kumwambia Mtume kitu mpaka utoe sadaka kwanza.
Aiyo, katika mjadala.
Naam. Suratul Mujadila inasemaje aya?
Aiyo, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum qaddimu.
Idha najaytum rasul faqaddim baina yaday najwakum sadaqa. Ilikuwa kwamba unapoenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hivyo umeuliza swali, unaweza kutoa sadaka kwanza alafu ndio unauliza. Ai kaji kaonekana maswahaba wengi hawataweza kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu sio kila moja ana sadaka. Mungu akavuta. Yansakhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ana haki ya kuthibitisha jambo na kutoa sheria na kuifuta kwa sababu ye wallahu indahu ummul kitab, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio yuko na lauhul mahfuz ambapo anatoa sheria. Lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati palishuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, nasikh na mansukh, huyo mlango ulifungwa. Yani Mungu alikuwa hawezi, hakuna aya tena ilishuka wala sheria ilishuka ikakubalika ikakatazwa. Sasa katika dini kuna sheria ambazo zililetwa mwanzo wa Uislamu, baadaye zikafutwa, lakini ziliishia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuingiza wala kufuta. Na ndio maana tendo lolote, pakwemo maulidi, pakwemo nini, ambalo halikutendwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulitenda baadaye ni bid'a. Mtu atasema tarawih, mbona mnasali tarawih wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawih mara moja tu msikitini, kisha kahamia nyumbani? Nyinyi mnaswali kila siku msikitini. Tunaambia Yesu kwa sababu ina asili ya msikitini. Mtume alisema sababu gani aliikataza? Alikataa kurudi msikitini, Mungu asifanye kuwa ni wajibu, na Waislamu wengi hawatoweza. Hebu tarawih ingekuwa kama vile Laisha, watu wangeiswali ni wangapi? Na wangepata dhambi ni wangapi? Ni wengi. Lakini baada ya kuwa mtume ametoka, hakuna atakayeiweka sheria tena, wahi imesimama, ikarudi msikitini. Hiyo ni kawaida. Lakini asili yake nini? Na wenyewe wangetuambia mtume alifanya maulidi mara moja, sisi tunaendeleza. Tungewaambia maulidi ni sunna. Sababu kuna baadhi ya sunna mtume alifanya mara kidogo hakuziendeleza. Tunakwenda vizuri. Kama swali la kusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mkuswali mtume sometime aliwahi kufanya. Kwa hivyo ukifanya baadhi ya nyakati kama kumwezi mara moja inajuzu, ukidumu kwayo ni kosa, kwa sababu mtume alifanya mara moja. Kwa hivyo swali lako linakuja kwamba je, unaweza katia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani? Sheikh, hapo kuna swali nataka ujue. Ili swali ni swali za shubha na ni maswali ya vijiweni, inabidi mtu lijibu kwa mapana ili Waislamu wabainikiwe. Qur'ani inafasiriwa mara nne. Qur'ani inajifasiri yenyewe, au Qur'ani unaifasiri kwa sunna, au Qur'ani unaifasiri kwa athari za maswahaba na matabi'in, au Qur'ani unaifasiri kwa lugha. Lakini ni etape par etape. Ukitaka kufasiri aya unaangalia hii aya inavyosema hivi, je, kuna aya ndani ya Qur'ani inasema kama hivi au kinyume? Sasa Mwenyezi Mungu alishasema kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Mwenyezi Mungu alisema, lakini kwa hakika wamekafiri na kutadi wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu utatu utakatifu.
Waqala al-yahudi Aziz bin Allah waqalat an-nasara Isa bin Allah. Sasa Mungu anasema hayo ni maneno yao ya uzushi, wanapinga ukweli. Hizo aya baada ya kutoka, Allah alithibitisha aya za kusema kwamba wameritadi, na mtu yoyote aliyeritadi na aliyekufuru na atakayekufa akiwa mushrik, innahu ma yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu jahannam wa ma lidh-dhalimina min ansar. Aya akateremsha aya zingine. Sasa kuna aya zilizokuja baada ya ile aya za kuthibitisha kwamba ile aya haina kazi tena. Hiyo ni moja. Kama nikufasiria hivyo, hiyo ndiyo sahihi. Lakini pia panakuja jambo lingine ambayo labda kukuweka wazi. Kila jema la binadamu, Yahudi au Nasara, atalipwa kwalo siku ya Kiyama, au Yahudi au Nasara. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ittaqu da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allah hijab walau kana kafiran. Ittaqu da'wata al-mazlum walau kana kafiran, okopa dawa ya mtu mwenye kudhulumiwa, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa hata akiwa kafiri, kwa sababu haina mpaka baina yake na baina Allah, hakuna hijabu. Hijabu lile pazia lililowekwa pale. Hijabu inayomaanisha sio hijabu ya wanawake, hijabu ni pazia. Hakuna pazia baina ya mtu mwenye kudhulumiwa. Umekula cha mtu kwa nguvu, umemdhulumu mtu kwa nguvu, kwa mababe, akiinua mikono, dua yake inapanda kwa Allah direct, haipiti agosha droit, hata wala ukana kafiran, hata kiwa ni kafiri. Hilo ulijue kwanza, hilo nakuwekea pembeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Watu wa bid'a, washirikina, makafiri, wanafiki, siku ya kiyama wataonyesha thawabu zao zote, watapewa. Kafiri akipanda jema anaandikiwa jema, akifanya baya anaandikiwa baya, na siku ya kiyama atapewa. Lakini kwa kuwa innahu mayushrik billah, kwa hakika yule aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anasema kwamba, nadhani ni Surat al-Kahf, waqadimna ila ma amilu min amalin, Mwenyezi Mungu ataleta matendo yao yawaonyeshe, fajanau habaan manthura, ni yafanye yenye vumbi ya kupeperuka bara hewani. Ndio malipo ya siku ya kiyama. Lakini kuonyeshwa mema na mabaya ataonyeshwa. Kama alitoa sadaka itaonyeshwa. Kuna Tamim, kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa sahaba ambaye alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa anatia mahema kwenye misafara, mfano kama vile unatoka watu wana masanganjia. Zamani watu walikuwa wanaenda na miguu kule masanganjia, anatia hema, watu wakifika usiku wanakula, wanakunywa, wanalala. Nasikia Mtume alipozungumzia kama mushriki hatoingia peponi, Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, ule bwana mema yake yote, ule bwana mema yake yote anayoyafanya hatoingia peponi? Akasema ule hatoingia peponi, lakini siku ya kiyama ataonyeshwa mema yake. Lakini kwa kuwa hajawahi kusema Allahumma ighfir li yawm alqiyama, alifanya kwa ushujaa wa kabila yake na jina lake na ukoo wake na utu wake, hakufanya kwa kutaraji malipo kwa nani? Unajua kuna watu wanafanyaga jema sio kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya fahari. Kama mfano sadaka zinazotolewa kwenye mambo ya siasa wakati wa kampeni, zile pesa ambazo watu wanatoaga mkampeni ni za ajili ya Allah, kwa ajili ya uchaguzi. Ukiisha meisha. Mtu ukitoa rushwa umetoa kwa ajili ya Mungu. Bali kuna watu wanaweza kusaidia familia ya binti fulani ili wampe binti yao. Nje inaonekana ni fadhila, ni wema, lakini mwisho anachunga, kuna dema ataenda kuchumbia pale, anataka tengeneze mazingira. Sa Allahu alim bi dhati sudur, Mungu anajua aliyopo ndani ya nafsi zetu, atakulipa sawa na nia yako. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Kila kitendo kinaenda na nia na kila mmoja atapewa sawa na nia yake. Sasa wakafiri siku ya kiyama thawabu wataonyeshwa, uliswali, ulifunga, ulitoa sadaka, ulifanya nini, lakini waqadimna ila ma amilu min amalin fajanahu haba manthura. Yahudi akifanya jema ni jema, jema linabaki ni jema tu. Yahudi akichukua mtoto alikuwa anataka kumdumbukia moto au ilikuwa anaungua akamuokoa, ni jema, ataandikiwa thawabu. Lakini siku ya kiyama kwa kuwa ni mushrik, ni kama Muislamu ambaye anaswali vitano, anafunga na saumu na nini na kila kitu, lakini akitoka hapa anaenda Buterere kutizama mambo yangu mzee hayaende sawa. Huyu kijana tumeivoliwe pamoja, ameenda zake Machina Madubai, mimi kila kenye nashika akishikike, mzee tizama.
Anapatia kahirizo na kuwa unatembea nako. Anakuchanja, anatia tu madawa. Au hivi kwenda kuzimuni kama vipo. Ana swala, anafunga sadaka, anatoa hija, anaenda, lakini anaenda kuzimuni kama vipo. Mimi siviamini. Kama vipo. Ule ni mushriki. Siku ya kiyama saumu na zauka ataonyeshwa ulifunga, uliswali, lakini wewe ni mtu wa motoni kwa sababu ni mushriki. Nimejitahidi kukinaisha kidogo. Sababu mimi lengo langu sio lazima ukinaisha, lakini lengo langu ni lazima uelewe na nikukinaishe nikiweza. Lakini nisipoweza kukinaisha, ma alayya ila albayan. Kazi yangu ni kufikisha. Naam.
Sheikh, nilikuwa naulizia, umetuonesha imamu anapaswa kuwa na tabia kama alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sio zote, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa kama mtume.
Kama
Anajitahidi kugera ikirenge mu cintumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
akatwambia ajitahidi atusalishe kama sisi Mtume alitusalisha.
Ndio.
Na sisi tunavyoelewa sisi baada ya imamu akikosekana ni Bilali ndo anachukua na nafasi ya imamu. Vipi Bilali naye anapaswa kuwa na mwenendo gani kwenye jamii? Anapaswa kuwa na sifa gani?
Hilo swali nishalijibu, sintolikariri. Wiki jana simelijibu hilo. Sikulijibu. Kwanza, mtu anayemrudilia imamu, msikiti unapasha kuwa na maimamu. Katika matatizo tuko nayo mwa hii jamii, Sheikh, ni aka kajagari ka watu kusalisha msikitini. Huyu msikiti nasemaga tangu Sheikh Yusuf Mahmud kufariki dunia, hadhi ya msikiti imepungua. Tunakubaliana hilo? Hadhi ya msikiti imetoka. Kila mtu anajisi kwamba anaweza kasalisha hapa. Watu ambao walikuwa wanasalisha Sheikh Yusuf yuko hai wanahesabiwa kwa vidole. Uongo kweli? Nani alijamaa hapa zamani? Ni yeye, ima aniruhusu nikiwa Ali Sompwe au Sheikh Talib Ghalib. Mnamkumbuka Sheikh Talib? Maisha yangu ndo watu niwahi kuona wanapita hapa mimbar Sheikh akiwa hai, na sio hutuba ya Ijumaa. Hakuna mtu alihutubu hapa Sheikh angali hai, na hata mimi binafsi. Mnalikumbuka hilo? Na si kwamba tulikuwa tunatofautiana na Sheikh, tulikuwa tunatofautiana kwenye fatwa sometime. Lakini baada ya Sheikh kufa msikiti hadhi umeshuka. Kila mtu for no way anajisa anaweza kuja akasalisha, akatoa hutuba, baada akiwa na kichefu chake na birungurira kimejaa, anakuja kutupia hapa. Msikiti mkubwa, kamera ikinasa, wa vijana kina nani akipiga kule mkona, unanasa, unazungushwa, publicite YouTube na wapi. Umekuwa ni msikiti wa kufanya publicite. Msikiti wa kila mtu kujitoa, awe hadharani, atoke, aonekane ni shekhe. Sababu mtu anaacha msikiti wake ratib, anakuja kuhutubu hapa, hutuba ile ile ambayo ingeitoa kule. Hai ni balaa. Na kusalisha hivyo hivyo. Toka zamani tulikuwa na mashehe nipigaga marufuku. Kuna watu wanasalishaga swala za jahra tu. Magharibi na laisha. Adhuhuri mumuone, la asira mumuone, si kimya kimya. Nataka msikie kisomo kimekaa kimetulia. Watu hawafashi kusalisha msikitini shekhe. Sijui anaweza kusema mtu akajisikia I don't care. Mimi natoa tu kweli. Kuna mtu la asili utomuona adhuhuri hata kija nijigera kumkona, lakini magharibi anasogea. Msikiti unapasha kuwa na imamu ratibu mashehe. Ndio maana nimesema tafuteni milioni 1 mpe shekhe atafarra, au 2 au 5, why not? Waimba muziki si kina Diamond si wanazipata kwenye muziki wao. Yeye akisoma Qur'an, mwe na shekhe wa ratibu. Kama hayupo msikiti unapasha kuwa na waimamu hata haramu, mfano Maka na Madina. Tuko na mashehe watano watano kila msikiti. Kwa hivyo wale mashehe watano hapatokosa umoja ambaye atadiriki nini? Atadiriki swala. Akikosa ndo anakuja. Bilali sasa. Bilali anapasha kuwa na sifa kama za imamu, ili imamu hayupo awe nafasi yake kitabia, kidini, au tuache imamu hata laljamaa. Inaweza kufikia kwamba paka kuna laljamaa tunamuona. Tukiona laljamaa ambayo yuko hapa ana sifa kama za imamu, kijana mkubwa, tunampitisha naye anasalisha. Lakini fadhila za swala, ubora wa swala ni kuswalishwa na imamu ratibu wa msikiti, kisha yule wa chini yake, kisha yule wa chini yake, kisha yule wa chini yake. Na imamu wa msikiti anapasha kujipa jukumu la kujitahidi na kutoa kondisio zake kwa maamuma. Mnataka mswalishe kwa muda? Shekhe naye anataka kula kwa muda. Hilo jambo lazima mtilie mkazo mashehe. Si mnataka mswali kwa time? Hakikisheni shekhe na yeye anavaa kwa time, anakula kwa time, kwa sababu nyinyi mnaenda kutafuta mariziki yenu, yeye yuko hapa anawasubiri kwa ajili ya kuwasalisha. Na imamu ambaye atakayefuata, jitahidini.
Alafu haya maswali ya hivi Sheikh Imamu Bilali, bora mwe mnawauliza viongozi wa msikiti. Sije kutufanya tukafukuzwa humu. Tutatimuliwa hapa. Hatutaki kuja msikitini kuja kuzungumza maswali uhai wa msikiti. Sisi sio viongozi, hatuhusiki na uongozi wa msikiti. Mimi niulize halali haramu, fatwa ya dini. Ama swali ya uongozi wa msikiti, huyu amefanya hivi, huyu akasema hivi, yaulizeni viongozi. Isionekane kila tukiingia msikitini tunatoa fatwa zinaleta matatizo, haipendezi. Naomba lillahi iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho mnaniuliza hayo maswali. Pandeni ofisini muambie huyu na huyu na huyu hayuko sawa, hatumtaki. Sasa haitakuwa kila siku nikija Bilali, imamu, msikiti, hutuba. Msikiti wenu hivi kila mmoja anaweza kasalisha, kila mmoja anaweza kuhutubu, kila mmoja anaweza kufanya nini. Ndio maana utaona kwamba kuna hutuba inaweza ikapita hapa ikamnenga mtu mpaka kila mtu anamuona huyu anasemwa ni fulani. Hiyo hutuba inakuwa sio sahihi. Hutuba nzuri ninamfanya kila mtu anajihisi anaambiwa, pakiwemo hata mwenye kutoa. Sio msifanye msikiti wenu kila mtu akiwa na neno kidukuduku zake kwa mashehe wenzake, maimamu wenzake, alalijamaa wenzake, aje kuwachambia hapa msikitini. Itakuja kuleta vurugu. Kuna watu wengine tunachunga hadhi zetu, tutaamua kuacha kabisa. Lakini sasa ndio vipo, lakini vitu vyote haviwezi kuisha kwa siku moja. Lazima pawepo hadhi. Makhatibu wa msikiti, hakuna msikiti duniani eti mufti wa Saudi Arabia akienda Madina Hudhaifa si hutubu. Hapana, anakaa chini Hudhaifa na hutubu, akimkirima na mkirimu. Mtu ambaye ana uwezo kuingia hapa akahutubu japo hayuko rasmi ni mufti au mkuu wa baraza la masheikh. Wale ndio viongozi tuko nao. Ulimchagua au kumchagua, akishakuwa ni mufti, ni kadhi, ana haki ya kuingia msikiti wote nchini Burundi na kusalisha na kutoa darsa. Lakini wengine kila mmoja awe na msikiti, hana msikiti apambane na hali yake. Lakini msikiti ujulikane imamu ni nani, khatibu ni nani. Hapo ndipo mtapata starehe ya msikiti, ndipo patapatikana hadhi ya msikiti. Na sio kila mtu alienda Warabuni anayejua Kiarabu, aliyesoma shekhe, anayevaa kiremba anaweza kuhutubu.
Mawili ya first ya muhimu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Shehe, mimi nilikuwa naulizia,
Sema.
kuna watu unakutana, Mungu alituwekea vipindi vitano kwa siku.
Sema.
Unakutana mtu huwa maisha yake anasali biine. Unakutana anasali azuri, alasiri, magharibi na lisha, alfajiri ya kuswali. Mimi kwa akili yangu naona kama vile anakuwa amemkosoa Mungu wakati Mungu aliweka na vipindi vitano. Na kuna wengine unakutana swala ya magharibi aliacha bila udhuru yoyote, bila udhuru ya kisheria. Alafu sasa mko mnasali liisha, unamwona mkifika mwa ile raka ya tatu mnapanda ya nne, ya anatoa salamu.
Huo ni ujinga. Huo ni ujinga.
Hana lake.
Hana lake kabisa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana lake.